Bosi GSM apanda ndege kufuata mashine mbili Congo. Unaambiwaje? Yanga sasa imeamua, ndivyo utakavyoweza kusema ni baada ya makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano na usajili, na mzungumzia Injinia Hersi Said, juzi kupanda ndege kufuata mashine mbili tata nchini DR Congo. Hiyo ni katika kukiboresha kikosi hicho kinachojiandaa na ligi kuu bara na michuano ya kimataifa watakaoshiriki katika msimu ujao. Yanga inaelezwa hadi hivi sasa tayari imefikia makubaliano mazuri na mabeki wawili ambao Shabaan Djuma anayekipiga AS Vita na David Bryson wa KMC. Kwa mujibu wa taarifa ambazo gazeti letu la Sport Extra imezipata, Hersi amepanda ndege juzi kuelekea DR Congo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Djuma waliofikia muafaka mzuri wa kusaini mkataba. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa pia Hersi amekwenda huko kukamilisha usajili wa beki tegemeo wa FC Lupopo ambao huenda wakatua nao kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere baada ya kumalizana nao. Aliongeza kuwa wachezaji hao wanawasili baada ya mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo raia wa Tunisia Nasreddine Nabi. Namnukuu, Hersi hayupo nchini kwa siku kadhaa, amesafiri kwenda Congo kwa ajili ya kukamilisha usajili wa Djuma na beki wa kati ambaye tegemeo hivi sasa kwenye kikosi cha Lupopo. Kabla ya kwenda huko yalikuwa yamefanyika mazungumzo ya awali na wachezaji hao, ndivyo amekwenda kumaliza dili hilo. Kama mambo yakienda vizuri, upo uwezekano mkubwa wa wachezaji hao kuwasili nchini na tayari kujiunga na timu haraka, kwani hakutakuwa na likizo ya wachezaji kama unavyofahamu kocha mpya, hivyo ni lazima aitengeneze timu kwa kukaa pamoja ili pre-season iwe nzuri, kwa mujibu wa maneno ya mtoa taarifa huyo. Hersi hivi karibuni alisema kuwa, namnukuu, tumepanga kufanya usajili utakaokuwa tishio kimataifa. Usajili huo tumepanga kuufanya kwa siri kubwa. Usajili huo utamuhusisha kocha wetu Nabi ambaye atatoa mapendekezo ya usajili wa wachezaji wote na wale wa zamani ambao wangetaka kufanya nao kazi katika msimu ujao. Endelea kufuatilia Global TV Online katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5, inapatikana katika ujazo wa aina tatu, mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.